Mgogoro wa Ukraine. Ingawa ni mwanachama wa Umoja wa zamani wa Kisovieti na karibu theluthi moja ya wakazi wana asili ya Kirusi, Ukraine ina uhusiano wa kina wa kijamii na kitamaduni na Urusi. Vladmir Putin, rais wa sasa wa Urusi, ndio mwenye kumbukumbu kubwa ya jambo hilo. Baada ya kuanguka kwa Umoja wa Kisovieti mnamo mwaka 1991 kama mgawanyiko wa Urusi ya kihistoria.
Whoa! Holy shit!
Katika moja ya maandiko yake amewahi kuwaita Warusi na Ukraine kama watu wenye utaifa sawa, na mara zote na wakati wote amekuwa akizuia adui dhidi ya anguko la serikali ya shirikisho ya nchi hiyo. Mnamo mwaka 2014, wakati Ukraine ilipomuondoa rais wake anayeunga mkono Urusi Viktor Yanukovych, Urusi iliteka rasi ya Crimea kusini mwa Ukraine. Ukraine ilikasirishwa na hatua hiyo. Kufuatia hatua hiyo, Rais Putin alianza kumtuhumu kiongozi wa sasa wa Ukraine, Volodymyr Zelensky, kuwa nchi hiyo inaendesha mradi dhidi ya Urusi. Baada ya hatua hiyo, Urusi iliitwaa kinguvu eneo la Crimea, ikisema ina madai ya kihistoria kwa peninsula hiyo na kujitetea kwamba Ukraine imekuwa sehemu ya Umoja wa Kisovieti. Sambamba na hatua hiyo, ilipanua uungaji mkono wake kwa watu wanaotaka kujitenga na Ukraine, ambao walichukua sehemu kubwa za mashariki mwa Ukraine katika majimbo ya Donetsk na Luhansk. Kwa muda mrefu Urusi imekuwa ikionya na kupinga kujihusisha kwa Ukraine na taasisi za Ulaya, hasa NATO. Hatua hiyo ya Urusi ni ya kuzuia mpasuko unaoweza kutokea katika mfumo wake wa serikali ya shirikisho. Waasi wanaoiunga mkono Urusi wamekuwa wakipambana na wanajeshi wa Ukraine mashariki mwa Ukraine tangu mwaka 2014. Tangu wakati huo kumekuwepo na mapigano kati ya waasi wanaoiunga mkono Urusi na wanajeshi wa Ukraine. Urusi imekuwa ikiwaunga mkono waasi wanaopigana kwenye mpaka wa mashariki mwa Ukraine, ikiwa na lengo la kuivamia Ukraine kwa kutumia kisingizio chake. Inashutumiwa kwa kusambaza hati za kusafiria 500,000 katika maeneo yanayodhibitiwa na waasi ili iweze kuhalalisha hatua yoyote kwa kisingizio cha kuwalinda raia wake ikiwa nia yake haitatimizwa. Na hilo limefaulu baada ya rais wa taifa hilo kuidhinisha uvamizi wa jeshi lake nchini humo. Je, uvamizi wa jeshi la Urusi nchini Ukraine ni kweli kwamba Urusi inataka kurejesha eneo lake?
Whoa! Holy shit!
Did you get that?